Chambilecho wahenga, mtazamaji, ukiona vyaelea bila shaka vimeundwa, ndo mwanzo tu mkoko na alika maua. Popote ulipo, ninatumai kwamba Jumapili yako imekwendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Kapu letu la habari limejaa taarifa kemkem kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini. Lakini kwanza kabisa ni yaliyomo.
Wakazi wa eneo la Tot Elgeyo Marakwet wapewa makataa ya siku 3 kuwafichua waliomuua padri wa kanisa Katoliki Alois Bett.
So kama vile baba amepoteza mtoto, ni vile hata mimi nasikia leo.
Rais William Ruto awakosoa wapinzani wake
The people of Kenya, the leaders of Kenya, let us focus on the transformation of Kenya. It is happening.
akisema atatimiza ahadi za serikali ya Kenya Kwanza. Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua asema upinzani utakabiliana na wasaliti serikalini akiwemo naibu rais Profesa Kithure Kindiki.
Na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote.
Imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, inakusabahi nikikukaribisha kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Roda Nyamai. Na huku wakazi wa eneo la Tot Elgeyo Marakwet wakizidi kuomboleza kifo cha Padri Alois Cheruiyot Bett, maswali yanazidi kuibuka kuhusu kifo hiki. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi sasa akiwapa wenyeji makataa ya siku 3 kuwasilisha washukiwa wa mauaji hayo au kutoa taarifa ya wanaokisiwa kutekeleza unyama huo. Haya yakijiri, maafisa wa NPR sasa watalinda shule zote, hospitali na maeneo muhimu katika bonde la Kerio ili kuhakikisha usalama umeimarishwa. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na taarifa kamili.
Kifo cha Padri Alois Cheruiyot Bett kimezidi kutikisa wenyeji wa Elgeyo Marakwet na taifa la Kenya kwa jumla. Maswali mengi yakizidi kuibuka kuhusu kifo chake.
Kwa nini? Why was he killed? Alifanya nini? 6 months only. Alifanya nini?
Hayo yakijiri, naibu inspekta jenerali wa polisi ambaye alihudhuria mkutano wa amani leo eneo la Chesongoch amewapa wakazi makataa ya siku 3 kuwawasilisha washukiwa wa mauaji hayo au kutoa taarifa ya wanaokisiwa kutekeleza unyama huo.
Monday, Tuesday, Wednesday. I'm hoping tutapata wale wenye walihusika kwa hiyo maneno. Thursday it will not be business as usual. So wazee, mupambane. Na vijana, vile mlisema, mtuletee hao wajambazi wawili watatu.
Viongozi wa eneo hilo wameionya serikali dhidi ya kulegeza kamba katika vita dhidi ya uhalifu eneo hili.
Deal with the situation here until we get rid of these thugs and criminals within Kerio Valley that are terrorizing our residents here. They will start with the father because he doesn't come from here. They will go for a mason because he doesn't come from here.
Wacha tuachie polisi wafanye kazi yao. Tukiweka siasa kwa maneno ya usalama itaharibika.
Father aliuawa pale mlimani. The CS cannot go to each and individual home na kuchunga kila mtu kwa nyumba yake. Na huyo aliyeua father hata saa hii hatumjui. So tusibebeshwe mzigo yenye ni ya mtu mkora.
Maafisa wote wa serikali wakiwemo walimu na madaktari pamoja na wakazi wamehakikishiwa usalama wao. Naibu Inspekta Jenerali akitangaza kuwa vyumba muhimu vitalindwa kuanzia leo na maafisa wa NPR katika eneo la bonde la Kerio.
We are going to guard until that time that we think the peace has been sustained in this place.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuyapa maendeleo kipaumbele badala ya kupotoshwa na viongozi wa upinzani. Rais Ruto akihudhuria ibada katika kanisa la AIC Kibera amesisitiza kwamba serikali yake itaendelea kutekeleza ahadi zake bila kuyumbishwa na wakosoaji wake. Isitoshe, Rais Ruto amewarai Wakenya kuwa na umoja huku akipigia upatu serikali pana pamoja na miradi ya serikali ya nyumba za bei nafuu.
Msijali na wale ambao wanaongea maneno mengi. Makelele yale yanaendelea hayajaanza sasa. Hata kule wakati Nehemia alikuwa anajenga Jeriko, kulikuwa na watu wa makelele kama hawa. Walikuwa wanasema hii ukuta mnajenga hii haiwezi kufanyika. Hata mbweha akirukia tu itaanguka. Ndio mmekuwa mkisikia wakiongea. So don't worry about those people. Let us not waste time focusing on people who have no plan, who have no agenda, and who have no vision. Let us focus. And I want to ask the people of Kenya, the leaders of Kenya, let us focus on the transformation of Kenya. It is happening.
Ndugu zetu ambao wako kwa siasa, ambao wameanza siasa ya kugawanisha Wakenya, siasa ya kuangalia makabila. I want to tell them Nairobi has no time for that. Nairobi has no space for tribal politics. Nairobi tunaishi jamii zote pamoja.
The era of blaming all problems on the presidency is gone. We are in it, all of us. We are participating in budget making. We are participating in governance. So don't blame the president alone. Blame everybody. We are together. So all the blames of misgovernment or problems must now be directed to all of us, so that it is no longer about Zakayo. Zakayo is not the one writing the budget.
Na mipango ya serikali ya uwezeshaji wa kiuchumi inayoongozwa na naibu rais Kithure Kindiki imeendelea kukosolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika jaribio dhahiri la kuwawezesha Wakenya. Kindiki amekuwa akiongoza kundi la viongozi wa Kenya Kwanza katika misururu ya harambee kote nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, Kindiki sasa anasema amekuwa akifanya hivyo kuboresha mipango ya kiuchumi iliyoanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua usukani.
Hatua ya naibu rais Kithure Kindiki kuongoza harambee za kuwawezesha Wakenya kiuchumi kote nchini imeendelea kukosolewa na viongozi wa upinzani ambao sasa wanasema haina msaada kwa wananchi.
Akina mama wanawekwa kwa tent kutoka asubuhi the whole day, alafu jioni wanapewa kila mtu shilingi 500. Ati ni empowerment. Na rais alikuwa amesema akichaguliwa kama rais, hii empowerment itafanywa na serikali.
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a hii leo, naibu rais huyo wa zamani ameonya kuwa uchangishaji fedha hizi unaendeshwa kwa gharama ya utoaji wa huduma muhimu. Kulingana na Gachagua, fedha ambazo ziliinuiwa kufadhili masuala muhimu nchini zimehamishiwa kwenye mipango inayodaiwa kuwa ya uwezeshaji.
So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza.
Hata hivyo, Kindiki akiwa katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, amesisitiza kuwa kampeni za uwezeshaji wa jamii zilianzishwa ili kusaidia wanabiashara wadogo kupata hela za kuanzisha biashara.
Kama wewe hutaki kusimama na wananchi ni sawa sawa, wachia wale ambao wako tayari kusimama na wananchi, tusimame na wananchi.
Na katika kile kilichoonekana kuwa kurushiana maneno kati ya vigogo hawa wawili wa kisiasa, baada ya Gachagua kushutumu kundi la wanamuziki wa Kikuyu waliozuru nyumbani kwa Kindiki, sasa Kindiki amemwomba mtangulizi wake kuheshimu kazi yake.
Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi.
Unatulekcha ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu?
Gachagua aliwashutumu wasanii hao kwa madai ya kutanguliza maslahi yao mbele badala ya yale ya jamii, akidai kuwa kila mmoja alipewa shilingi 50,000 kuhudhuria kongamano hilo.
Zile entertainment joint wanaenda, wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine.
Hili hata hivyo halikumfurahisha Kindiki.
Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini.
Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists.
Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Viongozi hao wawili wanapigania nafasi ya uongozi wa Mlima Kenya katika juhudi za kuimarisha uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Na aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza leo alipokea ulinzi wa umma alipokuwa akifanya mkutano wake katika mji wa Meru. Vijana hao waliojihami kwa rungu walihakikisha mkutano wa kiongozi huyo wa Meru hauvurugwi ilivyokuwa majuma mawili yaliyopita alipokuwa akiendesha mkutano wake maarufu Okolea katika kaunti hiyo. Mwangaza akiandamana na wakili wake Mugambi Imanyara aliwashukuru maafisa wa usalama kwa kutoingilia mkutano wake. Wakati huo huo, Mwangaza amewashtumu baadhi ya viongozi wa Meru kwa kumtimua afisini.
Na njara na njara na njara na njara na njara. Harambee! Harambee! Na kwa sababu wanasema mama ana ground, wanasema mama ana wafuasi. Nimefika Kagoma Central Imenti siku ya leo. Mimi kama Bishop Kawira Mwangaza nimefika na kanisa tuweze kuinua wasiojiweza. Tunataka kusema kwa viongozi wachache ambao walienda kumulilia rais wetu President Ruto, lazima huyu mama atolewe kwa kiti ndio Meru ipate amani. Ile amani ambayo iko Meru ni ya watu wachache ambao wanamuibia mtoto wa Meru. Nataka wale ambao wanatoka kitengo cha NIS wafikishe ujumbe kwa president wetu na wafikishe ujumbe kwa naibu wa president wetu, wafikishe ujumbe kwa CS wetu Murkomen. Watu wa Meru anaona fitina ni viongozi wachache wanaoharibu mikutano.
Na huku haya ya kijiri ni kuwa wakati wa Kenya wanaposherehekea mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusu afya ya kiakili, walimu kutoka kaunti ya Kiambu wakiongozwa na chama cha wanawake nchini KEWOTA wamefanya matembezi ya hisani ili kutafuta pesa za kujenga hospitali kuu kwa walimu kote nchini ambayo itagharimu shilingi milioni 400. Matembezi hayo yenye urefu wa kilomita 5 yalianza katika mji wa Kiambu huku wakihimiza wakazi umuhimu wa kuangazia afya ya kiakili. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Katika juhudi za kuweka msingi wa uelewa kuhusu ongezeko la matatizo ya afya ya akili, walimu wa kaunti ya Kiambu wakiongozwa na chama cha walimu wanawake Kenya KEWOTA wamefanya matembezi kuhamasisha jamii kuhusu afya ya kiakili.
We had a mental wellness walk because we thought it was very wise. We took this initiative because we have teachers in Kiambu County. Over the last 3 months, we have lost 6 teachers over the last 3 months in Kiambu County.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, viongozi wa KEWOTA kutoka Kiambu Wamesema kuwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 2 tangu waianze kampeni ya uelewa wa magonjwa ya afya ya akili kwa walimu, walimu zaidi ya 50 wamejitoa uhai.
Our initiative is to put mental health center so that we can save as many lives as possible for our teachers. Not only the teachers. Remember teachers, they also deal with parents.
Vifo hivi vimehusishwa na ukosefu wa bima ya matibabu kwa walimu kupata huduma za matibabu, pamoja na malipo ya mishahara yao kuchelewa na vilevile ukosefu wa ushauri wakati walimu wanakabiliana na uchumi mgumu.
Today we have this mental health awareness walk to create awareness to the teachers, to assist our teachers who are mentally disturbed, who are facing challenges in their life, who have emotional problems. As teachers, the society sees the teachers as the mirror. They forget that we as teachers, we are also people.
Aidha, wito umetolewa kwa serikali na wadau kuungana na walimu kuanzisha hatua muhimu ya kujenga hospitali itakayoshughulikia afya ya akili kwa walimu kote nchini.
We need the government to recognize us as teachers, to also check on our medical health scheme. Let the government improve our medical health scheme.
Robert Gakure, TV47.
Na ugonjwa wa fistula unazidi kuathiri wanawake wengi, hasa wanawake wanaojifungua wakiwa na umri mchanga na wale ambao hupata matatizo wakati wa kujifungua. Maradhi haya huhusishwa na hisia za aibu, kwani yanasababisha kuvuja kwa kinyesi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Muthoni Brenda, ugonjwa huu umekuwa hofu kwa wanawake wengi nchini.
Fistula ni maradhi ambayo hutokea wakati mwanamke anapochukua saa nyingi kujifungua ama anapopata matatizo wakati wa kujifungua. Pia mwanamke anaweza kupata maradhi hayo kama amejifungulia nyumbani. Aidha, wanaojifungua wakiwa na umri mdogo wanaathirika pakubwa, kwani sehemu zao za uzazi hazijakomaa. Damaris Marube kutoka kaunti ya Kisii ni mmoja wa wanawake ambao wameathiriwa na ugonjwa wa fistula. Marube alikuwa na umri wa miaka 39 alipogunduliwa kuwa na ugonjwa huo.
Sasa nilikuwa na nini hiyo shida, nikikaa nikifikiria nikisema, Mungu wangu, nani atatokea nisaidie na hii ugonjwa? Na mimi sikujua hii ugonjwa ni ugonjwa gani.
Aidha, maradhi hayo yalimfanya aishi maisha ya upweke, kwani hangetangamana na wenzake bila wao kulalamikia harufu iliyotokana na kuvuja kwa kinyesi.
Letea shida kila saa, kila saa nilikuwa naoga. Ukitoka kidogo hivi lazima uoge. Hakuna kutoka kwa hii geti uende kwingine.
Daktari maalum wa upasuaji wa ugonjwa wa fistula, Daktari John Omboga, alieleza kuwa kuna aina nyingi za ugonjwa wa fistula.
We see different types of women, different types of conditions presenting.
Aidha, Omboga alihamasisha madaktari wa upasuaji kuboresha viwango vyao vya elimu ili kuhakikisha kuwa wanakabili aina zote za ugonjwa huu.
So the continuous training of surgeons is important to give the surgeons the necessary skills required in handling all of these types of cases.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Fistula Foundation Nelson Musa, wanawake hasa kutoka vijijini hawafahamu athari za ugonjwa wa fistula au jinsi wanavyoweza kujikinga.
We have trained over 11 fistula surgeons and we continue to train.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.
Na siku chache baada ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kuzuiliwa na kisha kufikishwa mahakamani na maafisa wa EACC kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi na ufisadi, baadhi ya viongozi eneo hilo wamejitokeza na kuitaka serikali kutowahangaisha viongozi wenye maoni tofauti. Akizungumza kwenye hafla ya ibada katika kanisa la Kitale Pentecostal Church, mbunge wa Saboti Caleb Amisi ameghadhabishwa na hatua ya serikali ya kuwahangaisha baadhi ya viongozi ambao wameonekana kupinga baadhi ya mambo yanayoendelezwa serikalini. La hivi punde likiwa ni suala la ubinafsishaji wa viwanda vya miwa, hatua ambayo imepelekea baadhi yao kuandamana au kuandamwa na serikali.
I have told Natembeya, change your ways.
But when they touch him, we must stand with him. Sawa sawa. So this is a call to the people, leaders. Saa hii wanamnyorosha, they want to impeach him. Wakimalizana na yeye watakuja kwa Caleb. Wakimalizana na Caleb watakuja kwa Were. Alafu mtabaki empty. Si ndio hiyo? Na sisi tunaongea kwa sababu hatuna intelligence. Tuko na intelligence. Tuko na hoteli pale Karen inaitwa Bushmark. Kila wakati Farouk Kibet wanakutana huko na Siyoi na nani, hawa watu wote wale.
Na chama cha Communist Party Matrix of Kenya kimejiunga na nchi zingine za bara la Afrika kusherehekea siku hii ya African Liberation Day. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi wa chama hicho wameisuta serikali ya Rais Ruto kwa kulenga maadhimisho haya, huku wakilaumu userikali kwa kukosa kupanga sherehe ya siku hii. Wakiongozwa na Katibu Mkuu Buka Amole, wametaka taifa la Kenya kutilia maanani siku hii kwa kuwa ndio chimbuko la Afrika. Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kukumbuka mashujaa wa uhuru kama Dedan Kimathi na kuwapa heshima wanayostahili.
Government is not celebrating the African Liberation Day. In fact, they have not even joined the African Day. It's important to remind them that 10 years ago, the then government where President William Samoei Ruto served organized a Pan-African conference here to try and claim and absolve themselves from ICC. But today they don't see any interest organizing for an ALD.
Today is a day to continue reflecting and saying that we must complete our independence.
When that African Freedom Day was established on April 15th in 1958, it was established because at that point there were only 8 countries in Africa who had independence. It's those countries that came together under the leadership of Comrade Kwame Nkrumah, who helped to bring them together so they could make a pact that if the whole continent wasn't independent, that it didn't really mean anything.
Na wazee wa kaya katika kaunti ya Kwale wameeleza hofu yao ya kupoteza urithi wao wa kitamaduni kutokana na shughuli za uchimbaji madini zinazotarajiwa kufanyika katika msitu wa Mrima, na ukosefu wa dawa katika kaunti ya Siaya unahatarisha maisha ya wakazi. Wanji Sostin ana mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kaya Mrima Masud Marizo, wazee hao wamesema kuwa jumla ya maeneo 7 ya kaya ambayo yamehifadhiwa ndani ya msitu huo kwa zaidi ya miaka 1300 yako hatarini kuathiriwa na shughuli hizo za uchimbaji.
Kama kaya itaharibiwa, watuelezee ni sehemu gani ambayo inayo madini. Kama kaya basi itaharibiwa, tukae nao tujue hii kaya tutaifanya nini, na kama ni fidia, ni fidia gani ambayo tutalipwa, na kaya ile huwezi itoa.
Wakizungumza katika kongamano la uhamasishaji lililoandaliwa na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Jisra, wametoa wito kwa serikali kuhusisha jamii ili washirikiane katika kuhifadhi maeneo ya kaya na miti ya asili iliyo ndani ya msitu wa Mrima.
Sisi waganga tunaomba tupate hifadhi na sisi pale, tupate kujua hii miti ambayo itapotea, tutapata msaada aina gani kuhifadhi miti yetu, kwa sababu ndio dawa zetu tunazitumia.
Ukosefu wa dawa katika kaunti ya Siaya kwenye hospitali za umma unahatarisha maisha ya wakazi, huku gavana James Orengo akitakiwa kuwajibikia majukumu yake. Akizungumza katika shule ya msingi ya Gongo, mbunge wa Gem Elisha Odhiambo amesema kuwa wakazi wengi wanataabika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi.
So the money they used to go to Turkey and to come back is misuse of public resources. So I'm appealing to the governor. If you want to be remembered at all, you should be remembered because our hospitals have drugs for these ordinary people.
Kuondolewa kwa shilingi bilioni 5 za ufadhili wa mitihani nchini ambao umekuwepo tangu mwaka 2015 unaendelea kuzua utata, Mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu amemtaka Rais William Ruto kurejelea uamuzi huo.
Kama haitarudishwa, tutahakikisha hiyo bunge haitaendelea on Tuesday, kwa sababu watoto wetu lazima wafanye mtihani. Ile wizi iko na hii serikali, ile wizi hii wewe Ruto anaendelea na kuimba, hatutaki hiyo.
Kwingineko katika kaunti ya Embu, shule za msingi 13 kutoka Mbeere Kusini zitanufaika na mpango wa lishe bora kutoka kwa kampuni ya Paka Kumi ili kukabiliana na njaa.
Kukosa chakula, watoto wanaingia wiki moja alafu wiki ingine wanakuwa nyumbani.
Kule nyumbani kuna kuanga na challenges, unapata saa zingine kwa boma hakuna chakula.
Washikadau wa elimu wakiongozwa na mwalimu mkuu wa Ngenge wamesema kuwa hatua hiyo itaboresha matokeo kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoripoti shuleni.
Kila term wanafunzi wanaendelea kuongezeka. Saa hii tunaenda karibu kucover wanafunzi 5,000 kwa hizo shule zetu ambao wanafaidika na chakula.
Naye mbunge wa Sirisia John Waluke amewataka wakazi katika kaunti ya Bungoma kukumbatia kilimo cha kahawa eneo hilo, akisema kuwa serikali imejitwika jukumu la kukuza zao hilo nchini. Akizungumza katika kijiji cha Chebukutumi, Waluke amesema kuwa maeneo kadhaa nchini yamekuwa yakishughulikiwa ipasavyo, huku akiwaonya wale ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakulima.
Shilingi 172 kwa kilo kama inalipwa kule, hapa pia inalipwa bei hiyo hiyo hiyo. Cooperative officers ndio hufanya ukora na wizi hiyo, wakae wakijua chuma yao iko motoni. Na mimi siongei bure. Kama mimi nilifungwa na ni mbunge, we ni nani ya utafungwa? Nakwambia.
Na michezoni ni kuwa katika enzi ambapo wawekezaji wakubwa kutoka mataifa ya nje wanaingilia kati na kubadilisha mwelekeo wa michezo ya humu nchini, kuna klabu moja inayosalia imara katika nguzo ya jamii, Umoja Basketball iliyoko katikati ya mtaa wa Umoja, maeneo ya Nairobi Mashariki, ndiyo klabu ya mwisho ya mpira wa vikapu humu nchini inayomilikiwa na jamii. Licha ya uwekezaji mpya ulioinua hali ya kifedha ya klabu hii, roho ya umoja bado imo mikononi mwa wananchi.
Kupata sponsors and the money, it's a good thing for them, and I think we have the best fans right now.
Fans are our biggest motivation. Anytime we see them here on court, we actually play for them. Just want to show love to our fans and the name Umoja back home, actually for the community at large.
It's not an easy task because they are really real with us. When we don't play well, they come to our face and tell us, hey, you guys didn't play well. You guys got out rebounded. And the funny thing is, our fans know basketball. They'll come and tell you, so-and-so didn't play well. He didn't pick the rebounds. He didn't score his free throws. They are very, very analytical with us. And they keep us in check. So we are not going to run away from it. Because one, they adore the game. Two, they are passionate about it. The pride is there. The passion is there. We are totally on checkbooks. So we have to perform.
Big shout out to our fans. I think we have some of the best fans in the Premier League. I mean, they tell us when we play badly and they tell us when we play well. And if you're a fan of sports, I mean, your fans tell you the opportune time to attack. They will tell you, they will keep you going with the juice, the cheers. And I mean, we owe it to them. We play for them. I mean, the 12 guys on uniform represent the hearts and dreams of, I mean, a community.
We brought in a lot of new guys who are really impactful and are really giving us what we need to actually match up and go for the championship, like I said.
It's more about winning the championship. Since we got the funds, I think we are able to get good players who will be able to help us to capitalize and chase.
It's still there. The drive is still, we still want to become champions of this league.
And it's not over yet. It's not over yet. This is the second league, the second half of the league, and we'll get there. We want to be top contenders of this league. We want to also beat Thunder as well. Let's show a statement as Umoja as we are, we can do it.
Apart from the fans, we also want to get the championship. We also want to win. We also want to come out as the league leaders and to come out as the champions of the 2024-2025 season.
I think we have proper pieces to put Thunder in check. Yeah. We faltered. I can't place it on the boys. It is us. We scouted wrongly. We didn't know Thunder would sit back on a 2-3 zone. But this time round, we know what they're capable of. We'll scout them again and keep on improving, push the boys to the limits, and we should get a win from them.
Bila shaka kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na kwa taarifa hiyo ya spoti sina la ziada, ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi. Asante sana kwa wote waliofanikisha, wakiwemo waelekezi, wapiga picha na maripota wetu kutoka kaunti zote 47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Roda Nyamahi. Kwa heri kwa sasa.